Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Sowa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unauona hapa, huu ni mti unaitwa mkwamba maji. Mti huu bwana una faida kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Na mti huu hapa unawafunga wale maadui wanekufanyia husda, wenye kukuonea vijicho katika biashara zako, katika kazi zako, au wanakuonea vijicho kwa watoto uliezaa, au mtu anakuonea kijicho kwa kile unachokifanya katika maisha yako au juu ya mafanikio yako. Je, unaweza vipi kuwafunga maadui zako ili wasikufuatilie tena na kupoteza kumbukumbu katika kichwa chao, waache kukufuatafuata kupitia mti huu wa mkwamba maji? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Naam, kama nilivyosema, huu ni mti unaye hukumu wale watu wanekufanyia husda, na wewe unaweza ukawahukumu ukawafunga kabisa. Unaweza vipi kuwafunga? Unachotakiwa kukifanya, unakuja paka katika mti huu hapa, unavua viatu vyako, unapiga magoti, unausemesha kwa nia, unasema: ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, wewe ndio unayejua suhudi wa mti huu hapa wa mkwamba maji, na mti huu kupitia suhudi yake uliyeiumba, ya Rabbi, mimi nina maadui wengi sana wanafuatilia maisha yangu. Kila nitakachokifanya nasemwa hiki, kila ninalolifanya naonewa husda, naonewa vijicho. Basi unakuta nimekuwa ni mtu kama ninachukiwa, nakuwa kama ninalana, yani sina upendo katika jamii iliyonizunguka. Watu wananifanyia uchoyo, usiku silali, mauzauza, mambo kibao. Sasa unachotakiwa kukifanya sasa ili uweze kuwafunga wale maadui zako ambao umeshawajua sasa kwamba ni fulani na fulani, unakata yani mti huu, unakata kipande cha mti wake kidogo, unakibeba mpaka unafika nyumbani kwako. Baada ya kufika nyumbani, nenda katafute, nenda jalalani ukachukue mfupa uliyetupwa, yani umeliwa umetupwa, mfupa tu wa aina yoyote utakayoukuta wewe, chukua ule mfupa jalalani, njoo nao mpaka nyumbani. Ukishafika nyumbani, ule mfupa uchome moto. Ukishauchoma moto ule mfupa, chukua karatasi nyeupe, andika alama ya nyota. Ukishakuwa umeandika alama ya nyota katika ile karatasi nyeupe, basi wale maadui zako wote wale wanakufanyia husda, wanekufuatilia, wanakuonea wivu kwenye biashara, kwenye kazi zako, waandike majina yao wote. Unamwandika mtu jina lake pamoja na la mamake kama unalifahamu. Kama hulijui basi andika jina lake, kule mbele andika Hawa. Andika katika kijumba cha ndani ya nyota, usiandike nje ya nyota. Ukishamaliza kuandika hayo majina, kwangua kidogo kijiti hiki ulichokikata cha mkwamba maji, unakikwangua kwangua kidogo, ule usembe wake, unga wake uingie kwenye ile karatasi yale majina uliyokuwa umeandika. Baada hapo, ule mfupa ambao ulienda kuchukua jalalani ukauchoma moto, ukuangua kwangue pia. Ukishaukwangua ule usembe wake pia uingie katika yale majina uliyoandika. Baada ya hapo, funga vizuri. Ukishafunga, kachukue kitambaa cheusi, nenda katika kaburi ambalo unahisi ni lalo la zamani. Ukishafika katika kaburi, tia nia kwamba ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, nimekuja hapa katika ili kaburi limesahaulika. Sijaja kumdhuru mtu ila isipokuwa nimekuja kujilinda mimi na maadui zangu. Nakuomba ya Rabbi unisaidie, hawa watu wote wananifuatilia mimi leo nawazika hapa. Kama kaburi hili lilivyosahaulika, basi na mimi katika kumbukumbu za kichwa chao maadui zangu wanisahau, waache kunifuatilia mambo yangu. Utakapofanya hapo ndivyo itakavyokuwa. Yaani kama wewe unajenga nyumba yako, unakuta majirani wanakusema kwa ubaya ile nyumba unavyojenga, au una gari yako watu wanakuonea husda, basi wanakusema sema kwa maneno ambayo hayaeleweki. Kuanzia siku hiyo haitokuja kutokea tena utakapowazika tu majina yao.
Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, bonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592 au 255 718 58 93 52. Usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mussa kwa tiba pamoja na dua na kwa maradhi mbalimbali, dawa za mvuto. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, insha Allah.